Inahitaji matokeo. Tumekosa point, haikuwa dhamira yetu. Tumepata point 3, haikuwa dhamira yetu. Dhamira yetu ilikuwa tumalize tukiwa tuna point 26. Ingelikuwa hivyo, tungelikuwa tumepitwa kwa pointi 7 na anayeongoza ligi, tungerudi kwenye dirisha dogo kwa namna nyingine. Lakini all in all, kweli haikuwa, hakuna mpirani, hakuna bahati, lakini haikuwa njema kwetu leo kwa kweli, na tumekosa goli nyingi, lakini wapongeze vijana, wamecheza vizuri mno, na wanasema football is about performance and result. Leo tumekuwa tuna good performance, lakini tumekosa result kwa maana ya kushinda, tumedraw, tunarudi nyumbani. Next match kwetu inaenda kuamua kupumzika kwa amani, ili tukapumzike kwa amani, tushinde mechi inayofuata ili tubakie na pointi 24, na tukirudi kwenye dirisha dogo JKU itakuja vyengine tofauti, na bado dhamira ya kuwa bingwa JKU ipo, na naamini tuna asilimia mpaka 99 ya kutetea kombe la kwetu. Hakuna timu ambayo inaweza ikapossess kuliko JKU. Tunakosa matokeo, ni changamoto za kawaida, ziko ndani ya uwanja, ziko nje ya uwanja, lakini nadhani viongozi wata set out kuhakikisha hizo changamoto zinakaa vizuri, ili tukirudi dirisha dogo na mapumziko hayo, basi JKU itakuwa imezaliwa upya, itakuwa kuliko leo ulivyoiona.
Mwalimu, kipi kinakupa ujasiri wa kusema kwamba JKU itaweza kutetea ubingwa wake msimu huu?
Kwanza tuna timu nzuri, lakini tuna vijana wadogo. Vyote hivi vinatufanya tuseme kwamba JKU inaweza na bahati nzuri tuna kikosi kipana. Anayeingia na anayetoka unaweza ukaona kwamba tunayemtoa wewe ukaanza kugamba, lakini anayeingia anaenda kuwa na good performance kuliko aliyetoka. Hivyo ndio vinavyotupa jeuri kusema tunaweza kucheza kwenye kiwango bora. Lakini jambo jingine ambalo litatufanya tukacheze kwenye kiwango bora, naamini kwamba tukirudi dirisha dogo uwanja hauwi huu, na sisi tunaweza kupossess uwanja huu, unatupa changamoto kubwa kwa kweli, na kwa sababu sisi tunacheza mpira wa chini. Kwa hiyo naamini kwa ushawishi mkubwa wa Wizara ya Habari na namna ambavyo Dr. Mwinyi anapenda michezo, tukirudi uwanja huu utakuwa una uwanja ambao unaweza kucheza mpira, na sisi ndio dhamira yetu.
Tarajia mabadiliko katika sehemu zipi hasa?
Kubwa. Almost timu yote inaweza ikabadilika ya JKU, wala usishangae. Tuna wachezaji wawili wameondoka, kapteni wetu ameondoka, striker wetu ambaye ana goli 8 Gonda ameondoka, wote wanaenda Fountain Gate. Kwa hiyo utegemee kwamba tutakuwa tuna mabadiliko makubwa. Wale wanaondoka ndio tuna mpaka sasa tuna wachezaji wawili, maana yake wamemalizana na Fountain Gate, maana yake hatutakuwa nao dirisha dogo hiyo 100%. Lakini tuna wachezaji tutaachana nao. Kwa hiyo mabadiliko makubwa yatatokea katika eneo la defense, kwa maana captain wetu anaondoka, maana yake lazima tutafute replacement ya mtu mwingine, lakini striker wetu anaondoka, tutafute replacement ya mtu mwingine. Lakini timu yetu ina changamoto kubwa kwenye eneo la katikati ya uwanja, maana yake eneo hilo pia tutalirekebisha.